Waelewe watu, usiwaamini watu. Katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwaelewa watu waliokuzunguka. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako umezungukwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna watu wanaokupenda, lakini pia kuna watu wanaokuchukia. Kuna watu ambao wapo karibu yako wanaokupenda, lakini pia kuna watu ambao wapo karibu yako wanaokuchukia. Lakini pia kuna watu ambao ni wanafiki. Kwa hiyo kama utawaelewa watu, utajua ni kwa namna gani unaweza ukaishi na wanafiki, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa ni mnafiki lakini ana potential kubwa, na ukikaa naye, ukishirikiana naye, unaweza ukafanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo ukijua kwamba huyu ni mtu ni mnafiki, utakuwa na mipaka na utaelewa huyu mtu uongee naye uishie wapi. Kwa hiyo hiyo haitakusumbua katika maisha yako. Ndio maana una uhitaji mkubwa sana wa kuelewa watu. Kwa sababu kwa nini upasi kuamini watu? Mtu ana uwezo wa kubadilika. Mtu anaweza akakupenda leo, lakini huyu huyu mtu anaweza akakuchukia kesho. Huyu mtu anaweza akawa yupo karibu yako, lakini siku nyingine anaweza akawa mbali yako. Kuna watu wengine ambao wako mbali na wewe, hamna mahusiano ya karibu, lakini anakukubali, anakupenda. Lakini pia kuna watu wengine ambao wapo karibu yako, lakini ni watu ambao wanakuchukia. Kwa hiyo ukiwaelewa watu haitakusumbua wala haitakutesa. Hiyo itakufanya wewe uendelee kuinuka kwenye maisha yako na itakufanya wewe uendelee kustawi kila inapoitwa leo. Kwa hiyo katika maisha yako unapaswa kuwaelewa watu. Hupaswi kuwaamini watu.